Jirani yako, mwambie jirani, macho ya rohoni yatiwe nuru, yafunguke. Utaiona thamani yako, utaijua kesho yako, utaona maisha yako ya baadaye. Alafu muulize unaona nini? Muulize unaona nini? Kuna mwingine anakuambia naona kufa kufa. Hilo swali nimekuuliza ili ufikirie. Sijakuuliza ili liishi. Unaona nini? What do you see? Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Haleluya. Unaona nini? Unaona kuzama, unaona kuinuka, unaona kufa, unaona kuishi, unaona kufanikiwa, unaona kufeli. What do you see? Unaona kuendelea, unaona kurudi nyuma. Unaona nini? Tikisa tena, mwambie usifanye moyo wako mgumu. Mwambie unaona nini? Mwambie unaona nini? Haleluya. Ulize jirani yako unaona nini? Nataka watu mwelewe ninachokizungumza leo. Najua kuna mwingine anaweza kuwa labda hajaelewa, lakini nataka nione leo. Unaona nini? Unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unaona nini? Unaona nini? Na unaona kufanikiwa. Mungu akakufanikishe kwa jina la Yesu. Mungu akakufanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akufanikishe sawa na maono yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakuinue kwa viwango vya juu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa neema hiyo, kwa kunikumbusha. Sogea hapa Malichi. Njoo. Wakati nazungumza pale, wakati endelea, Roho wa Mungu akaniambia ulisema kumtabiria, ninatabiri juu yako mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Macho yako rohoni yakafunguke, neema Kristo iwe juu yako na ukafanikiwe katika yote kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichokuwa kinyume kisisimame tena kwako. Neema Kristo ikawa pamoja nawe, nuru ikawa juu yako, giza likaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kama unavyoita Mama Rich, manake Rich ni tajiri, ninatamka utajiri juu yako na juu ya mwanao, in the mighty name of Jesus. Amen. Bwana asifiwe. Tumchapie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tuongeze makofi mazuri sana tena. Tunakwenda kuona. Tunakwenda kuona. Tunakwenda kuona. Na hatutakuwa vipofu. Kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 27.
Yohana sura ya 9 mstari wa 27 nao unasema, akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia.
Ndio. Ndio.
Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Tunajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo Asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Yesu.
Anapotenda dhambi haijui dhambi, anaona ni sawa na anaendelea kuishi katika dhambi. Lakini mwonaji anapofanya dhambi anaiona dhambi. Maandiko yanasema akawaambia, nyinyi kama mngekuwa ni vipofu dhambi isingelikaa juu yenu, lakini dhambi inakaa juu yenu kwa sababu mnaona. Bwana asifiwe. So kwa sababu ya kuona ndio maana dhambi inakaa juu yenu. Maanake unalijua baya na unalijua jema. Amen. Haleluya. Maanake kama mngekuwa hamuoni dhambi isingekaa juu yenu. Lakini kwa sababu mmefunguliwa macho. Sasa hiyo ni faida ya watu ambao wanaona. Unapofunguliwa macho ukaona, maanake sasa baya unaliona na jema unaliona. Na mtu ambaye ana macho rohoni anapoiona dhambi akaipuzia ni hatari. Lakini mwenye macho rohoni dhambi anajutia. Haleluya. Lakini asiye na macho ya rohoni, asiyeona, hajutii dhambi. Ni maisha yake ya kawaida na anaona yuko sahihi na uwezo kumbadilisha. Kwa hiyo maisha yake anaona alichotenda ni sawa, tena anaona yuko sahihi, wala hajutii. Lakini mwenye kuona anaumia sana kwa sababu anachokiona ni kinyume na kile alichokitenda. Ndio maana dhambi inamkalia. Dhambi kumkalia mtu, mtu ambaye anakaliwa dhambi huwa anaugua, yani ana hukumu ndani yake, anaisikia hukumu ndani yake inaendelea kumla. Lakini mtu ambaye dhambi haimkalii kwake, yeye hasikii hukumu, anaona ni sawa tu alichokitenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akawaambia kwamba dhambi inawakalia kwa sababu mnaona. Mngekuwa hamuoni basi dhambi isingewakalia. Dhambi kumkalia mtu ni kule kuisikia hukumu. Haleluya. Ni kule kuisikia hukumu. Lakini mtu asiye na dhambi, mtu ambaye hana macho, hawezi kufanya nini? Kukaliwa na hiyo dhambi. Anaona yuko sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mtikise jirani yako.